Allah kaita majina mengi sana. Miongoni mwa majina hayo Allah kaita Alhaqa, wama adraka malhaqa. Haqa ameita kiyama katika lugha hiyo alhaqa. Lakini si hivyo tu, Allah tabaraka wa taala hii siku ameiita kwa jina jingine alwaqia, idha waqa'ati alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Pale utakapotuka tukio, kutuka kwake, kutokea kwake hili tukio si uongo, si habari za simulizi tu, sio kama vile ni habari za tamthilia za kuangaliwa kwenye television kwamba ni vitu ambavyo khayala, si vyenye kuwa na uhakika, bali Allah akaiita alqiyama, ambayo hii ni ummul asma'i liyaumil akhir. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, fa inna ahsana kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha almuslimun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Thabata dhalika fi qawlihi ta'ala fi surati an-Naba, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, ndugu Waislamu, ni vyema kutumia nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika jambo la muhimu sana, jambo ambalo ndilo alilokuwa akianza nalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hutuba zake. Kuihusia nafsi yangu na zenu jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika katika kumcha Allah ndiko kwenye nafasi ya kufaulu. Hilo limethibiti katika kauli yake Allah tabaraka wa taala katika surati Nabai, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kawaida na mfumo wa maisha ya kumcha Allah, hao ndio waliofaulu. Ufaulu haupatikani sehemu yoyote, ufaulu haupatikani mahala popote isipokuwa pale tutakapokuwa tunajitahidi katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Jingine ningelipenda kuwakumbusha sunna ya masahaba, mwenendo wa masahaba, salaful umma, salafu salih, walikuwa wakikaa msikitini huwa wanakaa safan safan, walikuwa wakikaa safu safu. Laisa min albirri, si katika wema, an tuakhira au tuakhara nafsak, kuichelewesha nafsi yako, kama qala sallallahu alaihi wasallam Fi maana alhadith, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya hadithi. Tabia ya kujichelewesha chelewesha ni tabia mbaya. Tabia hiyo inaweza kupelekea Allah akakuchelewesha zaidi. Kwa hiyo tuwe na ile ghira ya kuwahi safu za mwanzo. Safu ya mwanzo ikijaa inafuata nyingine, hivyo. Lakini ile kwamba mtu ameingia msikitini kila mmoja yuwakasema anayohitaji anayoitaka, laisa min manhaji salafi al-umma, si katika mwenendo wa wema waliotangulia. Kwa hiyo wale ambao wamekaa kule, twaomba mje mkae huku, mjaze hizi safu ziwe vizuri. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kama una udhuru huwezi kukaa ila kwa kuegemea, basi wewe ni mwenye kupewa udhuru. Lakini naona vijana wadogo wadogo wameegemea kule, lakini inawezekana, maana siku hizi maradhi si kwa watu wazima. Yale ambayo yalikuwa akitambulika maradhi yale ya watu wazima, sasa hivi si kwa wazima tu, bali hata kwa watoto wadogo kabisa. Nasallallahu alafwa wal afiyata wassalam. Mzee katika imani, hakika Qur'ani tukufu imebeba na imesheheni. Qur'ani tukufu imebeba na imesheheni kutaja siku ya Kiyama, na ikaikariri kwa mara nyingi mno katika kila sehemu ya Qur'ani, katika kila munasaba. Na Qur'ani ikawa ni yenye kutilia mkazo bishatta al-asalibi al-arabiyya, kwa usulubu mbalimbali wa kilugha ya Kiarabu. Yani Qur'ani imeizungumza hii siku ya Kiyama, siku ya mwisho, imeizungumza kwa usulubu mbalimbali kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Hakika Qur'ani imeizungumza siku ya mwisho, siku ya Kiyama, kiasi ambacho kwamba kwa wale ambao wenye kuisoma Qur'ani ama wenye kusikiliza Qur'ani hakaribii kumaliza safha katika sahifa za Qur'ani isipokuwa atapita sehemu ambayo ndani yake kumezungumzwa habari ya siku ya mwisho na yale yatakayokuwa siku hiyo na matukio mbalimbali. Qur'ani iko hivyo. Na Allah tabaraka wa taala ameiita hii siku ya mwisho, siku ya Kiyama, biasma'in kathira, kwa majina mengi sana. Hii siku Allah ameiita kwa majina mengi mno. Hii tadullu ala tahaqquqi wuqu'i. Maulama wetu wanatuambia hii ni kuonyesha na kujulisha kwamba hili jambo ni uhakika katika kutokea kwake. Allah kaita majina mengi sana. Miongoni mwa majina hayo Allah kaita Al-Haqa, wama adraka mal-haqa. Haqa ameita kiyama katika lugha hiyo al-haqa. Lakini si hivyo tu, Allah tabaraka wa taala hii siku ameiita kwa jina jingine al-waqi'a, idha waqa'at al-waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Pale utakapotuka tukio, kutuka kwake, kutokea kwake hili tukio si uongo, si habari za simulizi tu, sio kama vile ni habari za tamthilia za kuangaliwa kwenye television kwamba ni vitu ambavyo khayala, si vyenye kuwa na uhakika, bali Allah akaiita al-qiyama, ambayo hii ni ummul asma'i li yaumil akhir. Hili ndiyo jina mama lililokusanya siku ya mwisho, al-qiyama, biqiyami nas bimudatin tawila, kwa sababu watu siku hiyo watasimama kisimamo kirefu mno. La qu'uda, hakuna kukaa wala hakuna kulala, ni kusimama mwendo au muda mrefu mno.
Bali Allah akaita siku hii al-ghashiya. Hal ataka hadithu al-ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a 'amilatun nasiba tasla naran hamiya ila akhir al-ayat. Allah ameita ni siku ya ghashia. Vile vile Allah ameita siku hii at-tamma. Fa idha ja'at tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku hiyo mwanadamu atakumbuka kile alichokiendea mbio katika uhai wake. Yote haya ni majina Allah ameyaita katika siku hii. Si hivyo tu, akaita as-sakha, fa idha ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamkimbia mkewe, mtu atamkimbia ndugu yake, rafiki yake, ndugu yake, jamaa zake atawakimbia. Walqari'a, na Allah akaita hii siku alqari'a, siku yenye kugonga. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush. Hizi ahwal Allah anazizungumzia zitakazotokea siku ya Kiyama, alqari'a. Hivyo haitoshi, bali Allah ameita yaumuddin, siku ya malipo, siku ya watu kulipwa madeni yao. Wale waliomkopesha Allah, wale waliofanya biashara na Allah, ndiyo siku yao ya kulipwa. Wale ambao waliomwasi Allah, wale waliokwenda kinyume na awamirillah, ndiyo siku ya kulipwa malipo yao. Wa yauma alhisabi, na Allah kaiita moja kwa moja ni siku ya hisabu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atahesabiwa hesabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atawaelekea jamaa zake hali ya kuwa ni mwenye furaha. Katika nyingine Allah akasema haumqra'u kitabia, njooni muangalie matokeo yangu haya. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura fasawfa yuhasabu hisaban yasira, fasawfa yuhasabu hisaban, atahesabiwa hesabu nzito. Huyo hesabu yake ni nyepesi, huyu kwake ni nzito. Yaumul hisab, Allah ameita ni siku ya hisabu. Wa yaumul jam'i, Allah ameita ni siku ya kukusanywa aljin wal ins wal hayawan wal malaika, ni siku ambayo wanadamu watakusanywa, majini, wanyama pamoja na malaika, fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila, siku ambayo mbingu itapasuka na malaika watashuka mshuko ambao kwamba ni wako wengi mno, watakusanywa. Yaumul jam'i, Allah ameita hivyo, akaita yaumul khulud, ni siku ya milele, hakuna kufa, hakuna kufa tena. Wa yaumul khuruj, yauma yakhrujuna min al-ajdathi siraa kaannahum ila nusbin, siku ya kutoka watu kwenye makaburi yao, siku ambayo watu watatoka kwenye hiyo ndio siku Allah ameita hivyo. Wa yaumul hasrati wan nadama, na Allah akaita hii siku ni siku ya kujuta na hasara. Wanasema wanazuoni wetu wa tafsiri, wanasema kwamba wal hikmatu, lengo na kusudio la Allah hii siku kuita majina kiasi hichi, kwa majina kwa shatta al-asalib al-arabiyya, kwa kutumia njia mbalimbali za lugha ya Kiarabu kuizungumza siku hii. Wanasema anna al-imana bil yawmil akhir, kule mtu kufikia daraja ya kuiamini siku ya mwisho, lahu ashaddu al-athari, hiyo ina athari kubwa sana. Hiyo imani ina msukumo mkubwa. Msukumo gani? Fi tawjihi al-insani waltizamihi bil amali salih, Ndiyo kitu pekee ambacho kitakachomsukuma mwanadamu katika kuyaelekea matendo mema. Yule ambaye anaiamini siku ya mwisho na imemkaa ndani ya nafsi yake, wa ashaddu khawfan, anakuwa ana hofu kubwa sana. Kudhulumu kwake ni shida, kuhadaa kwake ni shida, kudanganya kwake ni shida. Ndiyo maana katika baadhi al-awamiri, katika baadhi ya amri Allah amezifungamanisha na imani ya kuiamini siku ya mwisho. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu kwa mtume wa Allah ni kiigizo, mwigeni. Lakini hichi kiigizo sio kila mtu ataiga. Liman kana, yule ambaye kwamba anaitarajia siku ya mwisho, yule ambaye kwamba anaiamini siku ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayekuwa kuwa ni kiigizo chake. Ama yule ambaye kiigizo chake ni hawa zake katika majambo yake na katika maisha yake, haangalii jambo lina muongozo gani, yeye anafanya tu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yule ambaye ameiamini siku ya mwisho, aliyomwamini Allah na siku ya mwisho, aseme kheri au anyamaze. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa. Hili jambo linatilia uzito, lina msukumo. Kwa wanasema maulama kwamba hii siku imetajwa kwa wingi, kwa lugha mbalimbali, kwa asalibu mbalimbali, hii kwa ajili ya kumsukuma mwanadamu na kumuongoza mwanadamu katika kukupia na kukimbilia kufanya mambo ya kheri na kumcha Allah tabaraka wa taala. Bali wakasema kathratu nisyani libashar, pia ni kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kusahau, mwingi wa kusahau. Mwanadamu anasahau sana, anajisahau mno. Kwa hivyo basi anakuwa ni mwenye kughafirika kwa sababu ya starehe za ulimwengu, kwa sababu ya mambo ya kidunia yanaweza yakamghafilisha, yakamdanganya, yakamfikia akafikia mahala akasahau hii siku. Kwa hiyo Allah akaitaja kwa majina mengi sana. Kwa nini? Ili yawe ni wenye kumkhafifisha na kumwogopesha minal ghulu fi hubbi mata'i dunya, katika kuipenda dunia zaidi. Kwa sababu mwanadamu anaipenda dunia zaidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho chenye nguvu ya kutosha kabisa ya kumfanya mwanadamu awe ni mpole katika maisha yake, awe ni mwema, awe ni mwingi wa kufanya kheri, ni hii siku ya mwisho kuiamini. Hii siku ya mwisho Allah anasema alladhina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulu al-an'am fannaru mathwan lahum, au kama qala azza wa jalla. Wale ambao kwamba waliokufuru wanakula na wanastarehe kama vile wanyama, hawana wanachokifikiria. Kwa sababu gani? Hawaiamini hii siku. Kwa wao hawajali iwe ni halali iwe ni haramu, hicho kitu hawajui kwamba kuna halali na kuna haramu. Wao wanajua kwamba vyote ni sawa, kwa sababu hawana imani ya kuamini siku hii. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo kwamba litamuondoa mtu katika kuipenda dunia baada ya kumwamini Allah, ni kuamini siku ya mwisho. Ndio wanasema maulama wetu, Allah kuitaja hii siku kwa majina mengi sana. Allah anasema katika surati Fatir aya 5, Allah anasema ya ayuha nas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu, hakika ahadi ya Allah ya kusimamisha kiyama, ya kuwafufueni na kuwalipeni yale mlioyafanya katika uhai wenu, si jambo khayali, si jambo lilitengenezwa tu liwatishetishe. Haqa ni jambo la uhakika. Fala taghurannakum alhayatu dunya, yasije yakawadanganyeni haya maisha ya ulimwengu. Wama alhayatu dunya, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, wama alhayatu dunya fil akhirati illa qalil. Hayakuwa haya ya maisha ya ulimwengu isipokuwa ni udanganyifu, sio vitu vyenyewe haswa. Haya maisha ya ulimwengu na starehe zake na mazuri yake, mbele ya akhera hamna chochote.
Fala taghurannakum alhayatu dunya, Allah anasema isije ikawadanganyeni hii dunia, isije ikawavurugeni hii dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala ibilisi shaitani na yoyote mwenye sifa kama hii asije akawadanganyeni kuhusiana kwa Allah. Kwa Allah sio mahala pa mchezo, sio mahala ambapo kwamba kuna udugu, kuna urafiki, la, hakuna nasabu, hakuna koo. Kila mmoja atahesabiwa. Hakika ya Allah tabaraka wa taala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki, awe ni mwenye kuwaonya na awe ni mwenye kuamrisha mema. Allah amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam karibia na kiyama, baina ya dai saa. Kisha Allah tabaraka wa taala akauhusisha umma huu tofauti na umma zilizopita kudhihiri alama za kiyama ndani ya umma huu, na Allah akawabainishia umma huu alama mbalimbali zinaweza kuashiria juu ya uwepo wa hili tukio la siku ya mwisho kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu wa ubainifu, kwa sababu hakuna baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume mwingine ambaye atakuja kuwabainishia watu kuhusu hizi alama za kiyama na yale yatakayokuwa katika zama za mwisho. Hakuna. Na hii ni kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amezielezea alama za kiyama kwamba kabla ya kiyama, karibia ya kiyama zaidi, kutatokea hivi, kutatokea hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, na watu wakaona hivyo kutokea kwa hayo, basi kwa hali hiyo watafahamu kwa yakini kabisa kwamba kiyama kipo na wala hakina shaka, na wale wenye imani itazidi kuwaongezea kufanya matendo mema. Wale wenye kuamini wataongeza juhudi katika kufanya matendo mazuri. Allah anasema katika Suratul Anbiya aya ya kwanza na aya ya pili, anasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa watu hesabu yao, lakini cha ajabu wao wapo katika hali ya kufanyaje? Mu'ridun, wanapuuza, na wapo katika mughafala, wameghafilika. Wahum fi ghaflatin, na hali ya kuwa wao wapo katika hali ya kughafilika. Mu'ridun, wanapuuza. Allah tabaraka wa taala anasema ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, hawajiwi na ukumbusho, habari zinazotoka kwa Mola wao zenye kuzungumzia habari mbalimbali, illa stama'uhu wa hum yal'abun, wanazisikiliza lakini waendelea na mchezo wa dunia. Wataambiwa alama za kiyama ni hizi, kuna alamatu sughra na alamatu kubra, kuna alama ndogo na alama kubwa. Hata watu wazione haziwafai kitu. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zipo katika hali ya kughafilika na kujisahau. Hakika ndugu katika imani, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi zenye kuzungumza kuhusu kiyama na alama zake. Kuna ambazo zimezungumza alama kubwa na ambazo zimezungumza alama ndogo. Mimi nitazungumzia ndogo kwa sababu hizi ndogo ndizo zilizomo katika maisha ya watu, huenda zikatusogeza katika imani zaidi, huenda zikatupush, huenda zikatushajiisha zaidi katika kufanya kheri. Maana hizo kubwa zikija, anna lahu dhikra, kubwa zikija zina hatari ya kufunga milango mingi sana. Kwa hiyo tuweze kuzinduka na hizi ndogo ndogo ambazo kwa sasa tunazo, tunaishi nazo katika maisha yetu. Hizi huenda zikatuhamasisha, zikatuhofisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia. Na hadithi na alama nyingi za siku hii ya Kiyama Huwa zinazunguka katika kuzungumzia uharibifu wa maisha ya watu waliokuwa nayo. Wanachuoni wetu katika bahthi yao walioifanya katika kutafuta alama ndogo za kiyama, ziko alama 57. Ziko alama 57. Alama ya kwanza ni kutumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitazungumza zote, nitazungumza mbili tatu. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Allah mridhie, anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaapa anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, la tafna hadhihi al-umma, hawezi kuisha umma huu, hautomalizika, hautoisha, kiyama hakitosimama, hatta yaquma ar-rijalu au hatta yaquma ar-rajulu ila imra'atin fayaftarishuha fi at-tariq. Hakitosimama kiyama, umma huu hautomalizika mpaka ifikie mahala mwanaume kusimama na mwanamke na kufanya naye jambo barabarani kabisa, kwamba ile aibu na ile hofu itakuwa imeondoka. Yani mtu kusimama na mwanamke barabarani si halali yake, si maharimu wake, ni ajnabia, wakawa ni wenye kutembea, wanazungumza, wanashikana mikono, ni vitu vya kawaida. Hayo mambo yakitokea mkiyaona, ujue hizo ni katika alama za kiyama. Bali Mtume akasema fayakunu khiyaruhum, wakati huo ukifika, mbora wao ni yule atakayesemaje? Lau waraitaha, lau kwamba huyo mwanamke ungemchukua naye au ungelimchukua ukajificha hapo nyuma ya ukuta. Lau kwamba huyu mwanamke msifanye hapo, msishikane shikane hapo, hebu jificheni kwenye giza kidogo hapa, giza la taa hapa kwenye nyuma ya ukuta. Hiyo ni moja kati ya alama ambazo Mtume alizozungumza. Bali katika alama ambayo ndugu zangu, pengine hii tunaiona kwamba kama vile ipo, lakini kama vile haijafikia watu kufanya barabarani, lakini mukaddimati unafanyika. Pengine tunasema labda haijafika hilo bwana, watu wanasimama tu, wanatembea pamoja, wanashikana hivi, lakini kufanya bado. Inawezekana ikiwa hivyo. Sasa kuna hii ambayo Mtume aliyosema, hii la shaka fi hayatina, hili halina shaka katika maisha yetu. Hadithi ni kutoka Ibn Mas'ud, Allah mridhie, anasema ani nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu qala, Mtume amesema sallallahu alayhi wa sallam, la yatiyanna ala nnasi zamanun, itakuja kwa watu zama na nyakati. La yatiyanna ala nnasi zamanu, itakuja kwa watu zama, katika miongoni mwa alama za kuashiria kiyama, watu ambao kwamba la yubali almar'u bima akhadha, mtu hatojali amechuma vipi, amepata vipi, ameingiza vipi, hatojali amin halalin am min haram, amechukua kwenye halali ama kwenye haramu, hatojali. Na haya ndiyo maisha yetu, na huu ndio uhalisia wa sasa hivi tunavyoishi. Mtu plani yake, mawazo yake, fikra zake ni kutoka kimaisha, ni kuuaga umaskini. Haijalishi atauaga kwa namna gani, ataukimbia kwa namna ipi, ya halali ama ya haramu, yeye anachokijali ni kuotoka kimaisha. Ikiwa ni mikopo ya riba fabihi, ikiwa ni kudanganya kwenye biashara fabihi. Mtu anaweza akahadaa katika biashara yake ili mradi kwamba auze biashara ya halali kabisa, anauza kitu cha halali, mtaji wake ni wa halali, lakini ile njia ya kufikia kipato ya kudanganya.
Itakuja katika watu zama, mtu haangalii atachuma kwa halali ama kwa haramu. Anachoangalia yeye ni kujenga, ni kununua kiwanja, anachoangalia yeye ni kuonekana maisha yake yameamka. Na huu ndio uhalisia wa maisha yetu ndugu zangu katika imani, ndio uhalisia wa maisha walio wengi. Hao ndio wanaochukua mali za mayatima, hao ndio wanaochukua mali za urithi, hao ndio wanaochukua mali za wakfu. Maadamu wakfu upo ndani ya miliki yake, akautasarruf bihasbi hawahu, kwa kadri ya hawa zake, ili aweze kupata chochote. Hii ni hatari ndugu zangu katika imani, na Allah tabaraka wa taala atuhifadhi, tunamuomba atulinde na haya maisha tunayoishi. Ndugu zangu, maisha ni magumu, lakini ugumu wa maisha ninaosema mimi sio mnaofikiria nyinyi. Pengine umekuja hapa huja kunywa chai, pengine unakuja kuswali hapa hujui mchana utakula nini. Hayo sio maisha magumu. Maisha magumu sio hayo. Maisha magumu ni yale ambayo hatupo katika taa ya Allah, hatupo katika njia ya Allah, hatupo katika mstari wa Allah. Hayo ndo maisha magumu. Ukijiona uko katika maisha ya udanganyifu, hadaa, uongo, mishemishe, mradi kwamba upate wewe, hayo ndo maisha magumu zaidi. Hayo ndo maisha magumu. Kwa maisha magumu ya kulalamikiwa ni maisha kwamba sisi tuko mbali kabisa na maisha sahihi ya Qur'ani na Sunna. Barakallahu li wa lakum wastaghfirullah alazim li wal jami'il muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'zima lishan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwan. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi, amma ba'd. Wa min alamati sughra liqiyami saa, katika miongoni mwa alama ndogo ndogo za kiyama ndizo katika imani ni kathratul qatl, ni mauaji kuwa mengi sana, mauaji kukithiri, watu kuuana sana, ima almuslimuna bainahum wa in waislam baina yao, am ghairi muslimin, ama wasiokuwa hao, lakini mauaji kupatikana kwa wingi. Na sisi tunashuhudia hayo sasa hivi katika ulimwengu tunaoishi. Na hii hali ambayo inajitokeza sasa hivi, huu ni kusadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema karne 10 na zilizopita katika hadithi sahihi ya Abu Huraira katika Musnad Imam Ahmad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu hatta, hakitosimama qiyama, qiyama hakitosimama mpaka fitna iwe ni nyingi katika miji. Na si hivyo tu, wayukthiru alkadhba, alkidhbu, na uongo kuwa mwingi. Qiyama kitosimama mpaka fitna iwe ni nyingi sana katika miji na uongo kukithiri, watu wanakuwa ni waongo sana. Hizi ni katika alama za qiyama. Bali si hivyo tu, wataqarubu alaswaq, na sehemu za biashara kuwa karibu karibu. Hii ni moja katika alama za qiyama. Ikawa kutoka hapa hadi huko ni maduka tu. Hizi ni katika miongoni mwa alama za qiyama ambazo Mtume alizozisema. Wayataqarubu zaman, na zama kukaribia. Yani mtu ghafla sikia muda wa alasiri umefika, anashangaa tumeswali sasa hivi Ijumaa. Zama kuwa ziko karibu karibu. Wayukthiru alharaj, hadha mahalu shahid, na kukithiri haraj. Maswahaba neno hili liliwapita wakauliza, wamal haraj ya Rasulullah, haraj ni nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqatlu, alqatlu, mauaji, mauaji, mauaji.
Mauaji, mauaji, mauaji. Katika hadithi nyingine katika Musnad wa Imam Ahmad au katika Sahihi Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, la tadhhabu dunya hatta ya'tiya yawmun la yadri alqatilu fima qatala wala almaqtulu fima qutila. Hakitosimama kiyama mpaka ufikie hatua aliyeua hajui kwa nini ameua na aliyeuawa asijue kwa nini ameuawa. Hivyo maisha yatakuwa yako hivyo, mtu ameua lakini hajui kwa nini ameua, na aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Bali katika hadithi nyingine ya Abi Musa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa hatta yaqtula ar-rajulu akhahu, hakitosimama kiyama mpaka ndugu ajemuue ndugu yake, yani watu wa damu moja, ndugu amuue ndugu yake. La yadri fima qatalahu, na asijue kwa nini amemuua ndugu yake, baadaye anajuta. Hizi ni katika alama za kiyama. Ndio katika imani. Katika utafiti uliofanyika hivi karibuni umeonyesha kuwa idadi ya watu waliouawa ulimwenguni kuanzia mwaka 1907 mpaka 2007 imefikia watu milioni 250. Kutoka mwaka 1907 mpaka 2007 watu milioni 250 waliouawa dhulman, na hao ni wale ambao kwamba waliodhibitiwa, achilia mbali ambao hawakudhibitiwa. Hii ni ishara ndugu zangu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uwepo wa kiyama, juu ya kukaribia kwa kiyama. Ni wajibu juu ya Muislamu anapoziona alama ambazo Mtume alizozungumzia juu ya kudhihiri kwa kiyama, imani yake iongezeke na aongeze kufanya taa na azidi kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kiyama kipo karibu mno, na kuna kiyama ambacho kipo karibu zaidi kuliko hichi alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nacho ni mauti. Hichi ndio kipo karibu zaidi. Ala al-insani ayukthira, ni juu ya mwanadamu, juu ya Muislamu kukithirisha taa, kumtii Allah tabaraka wa taala, kufungamanika na awamiri la, na amri za Allah, wajtiwabi nawahi, na kujiepusha na makatazo yake. Inna sa'ata atatun la raiba fiha, qiyama ni chenye kutokea, hakina shaka. Iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu imeshakaribia. Tufungamane na taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu laghafurur rahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wa lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana muslimin wa hasharna ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana muslimin wa hasharna ma'al abrar. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allahumma ihdina ila al-haqq ila tariq mustaqim. Allahumma ihdina ila al-haqq ila tariq mustaqim. Allahumma ihdina ila al-haqq wa ila tariq mustaqim. Allahumma la huda illa hudak. Allahumma la huda illa hudak. Wa innaka tahdi ila al-haqq wa ila tariq mustaqim. Fahdina ya rabbal alamin. Fahdina ila al-haqq ya rabbal alamin. Allahumma ihdina ila sunnati nabika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina ila sunnati nabika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina ila sunnati nabika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya khairar raziqin, ya razzaq dhul quwwati matin. Allahumma arzuqna rizqan hasanan tayyiban halala min haythu la nahtasib ya khairar raziqin, ya razzaq dhul quwwati matin, ya razzaq dhul quwwati matin. Allahumma aslih lana umurana. Allahumma aslih lana umurana wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma aslih lana umurana Wala takilna ila anfusina tarfata ain innaka antal hayyul qayyum wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aqimus salah.
Allahu akbar.